Lazima umtangulize Mungu.
Mungu.
But another thing, you should be a man of trying. Yeah, you should keep on trying, you know. You try again and again and again and again and again and again.
Usichoke yani, never give up.
Because no one who was sure that he or she could be there. It's only by trying, you know, you keep on trying. And to try is to take a risk, and taking a risk is it's like a leap in the dark. You don't know what you're going to face, but you just keep on trying, man. You know? Yeah, unatakiwa.
Na mtu kaiomba pembeni Ditram Nchimbi na imefika. Cheza tena na Adeyum. Adeyum anaingiza ndani kule, anasawazisha Yanga, lakini bendera iko juu, bendera iko juu na ni shuti la moja kwa moja. Line 2 anakataa Athman Rajab. Yanga anamwambia ni shuti la mtu mmoja.
Ditram Nchimbi aliiweka kwa Adeyum Saleh, akaachia shuti. Tafsiri ya mwamuzi msaidizi ni nini hapa? Ni kwamba Tariq Seif aliingilia mchezo, lakini ukiangalia mpira ulipigwa na Adeyum Saleh.
Ule Haruna Niyonzima, baba mzazi, baba mzazi Haruna Niyonzima anamwekea Jafari Mohamed, weka cross ndani kule, oh yes, kataa goalkeeper katika nafasi, Balama Mapinduzi anamwekea katika nafasi Yesu Kaseke, Balama Elia Mapinduzi anawapindua pindua Mwadui Football Club, anapiga mkuki mmoja mkali wa sumu kali, acha ile Bernard Morrison. Huu ni mkuki mkali wa sumu kutoka kwa Balama Elia Mapinduzi, anawapiga sanitizer hapa Mwadui FC dakika kwanza ya sita hii. Jafari weka cross, Ditram akajaribu, goalkeeper akacheza. Angalia ilivyopasiwa pale na Deus Kaseke, alimsetia tu kwamba chukua urojo huo, chukua sambusa hiyo, chukua ice cream baba, fanya unavyofanya. Balama kaambia lete baba, lete mzuka huo, weka mkuki mmoja goalkeeper.